Leo ni siku nyingine tena kama kawaida yetu katika kipindi chako cha Nyanja za Mahaba. Nadhani ukisikia tu jina la Nyanja za Mahaba unaelewa kuna kitu gani humo ndani. Nadhani utajiuliza, utakuwa umekaa kwa hamu, ukikaa ukisubiri ukijiuliza, he, kuna mada gani tena ambayo itanigusa mimi, wewe na yule? Nikumbushe kipindi kilichopo hewani ni Nyanja za Mahaba, narudia tena. Anakuendesha kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Chuchu Hans, na kama kawaida yangu nakuwaga na wageni na tunaongea mambo mengi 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 yanayohusiana na uhusiano. Kaa hapo hapo, fuatilia. Tukirudi utajitambulisha kina nani na utasikia mada yetu ya leo inahusu nini, pamoja na changamoto ambazo tunakutana nazo katika mahusiano kwa ujumla. Karibuni sana.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Naomba nijitambulishe.
Karibu sana.
Mimi naitwa Mzee Gide au King Gide. Nimekuja na mrembo wangu, mke mtarajiwa. Victoria ni mwanamke ambaye wa ndoto yangu mimi.
Ndio.
Nimemwona akiwa mdogo, nikampenda, nimeingia gharama za kumsomesha mpaka ameenda chuo kikuu. Na nimeingia gharama mbalimbali. Nimejaribu kujenga nyumba kubwa ya wazazi wake, wanaishi vizuri.
Ndio. Ndio.
Nimefikia hatua sasa nataka nimvalishe pete nifunge ndoa. Lakini visa anavyonifanyia na nimeshamkuta zaidi ya mara tatu na mvulana ambaye haeleweki, hana mbele wala nyuma.
Hapo hapo mzee wangu, labda nirudi kidogo kwa Victoria kwanza. Karibu sana na Victoria, na wewe nikukaribishe.
Asante.
Kwanza asante kwa kukubali kuweza kufika. Na pia kabla mzee hajafika mbali, nadhani umemsikia mwenyewe. Labda yote haya yanatokana na nini haswa?
Yaani niseme tu kwa hatua aliyofikia mpaka kuja huku ni hatua kubwa sana.
Ndio.
Unajua mapenzi ni ridhaa ya mtu.
Ndio.
Unampenda mtu naye akupende. Lakini mimi imekuwa ni shinikizo kutoka kwa wazazi. Kwa sababu mimi kuanzia ni mdogo, wazazi wangu walikuwa wanapokea pesa kutoka kwake. Ni kweli amenisomesha, amenifanyia mambo mengi, lakini haya yote mimi mpaka kuwa na yeye ni kwamba ni shinikizo la wazazi. Nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuwaridhisha wazazi. Sio kwamba nafsi yangu, yani naomba tu niseme ukweli. Sio kwamba nafsi yangu kwamba inampenda yeye kutoka moyoni. Hicho kitu hakuna.
Baba, hivi alishawahi kukaa na kukuambia hicho ambacho anakiongea labda?
Kweli hapana,
Hapana.
hujawahi kuniambia hivyo.
Viki, kwa nini hukukaa mapema na kumwambia tu ukweli?
Kwanza sikutegemea kwamba angekuja kuleta haya malalamiko hapa. Lakini kwa sababu nimeshafika, sina budi kuongea. Kwanza mimi toka nimemaliza elimu ya msingi, nikaanza elimu yangu ya sekondari.
Ndio.
Huyu ndo alikuwa kama mlezi wangu kwa sababu ndo alikuwa analipa ada, alikuwa ananifanyia mahitaji yote. Kama nyumba unaona ambayo wanaishi wazazi wangu, yeye ndo amejenga. Kwa hiyo mimi mpaka kuamua kuishi na yeye ni kwa ajili tu ya kufanya hivyo kwa ajili ya wazazi wangu.
Mzee, nadhani umemsikia Viki kwamba amekubali ambacho umeongea kwamba ni kweli umemsomesha na ni kweli umemsaidia yeye mpaka hapo alipofikia pamoja na wazazi wake. Sasa tatizo liko wapi labda hapo? Kwa sababu yeye ameshukuru na ameappreciate kabisa.
Sawa, iko sahihi, iko sahihi. Nilichokifanya ndio alichokizungumza.
Ndio. Kosa la Viki ni nini labda?
Au
Kosa la Victoria au Vicky ni kuchepuka. Anakuwa na wavulana ambao nimeshamfuma mara tatu, akiwa na mvulana ambaye hana mbele wala nyuma. Na ukumbuke mimi nimegharamia, nimeuza madini kwa ajili yake, nimejenga nyumba kubwa.
Na ulipomfumania ulimwambia nini labda?
Tunagombana, hatuishi kwa raha. Na mimi kama unavyoona umri wangu sitaki stress. Mimi nataka niwe happy, nataka ni enjoy maisha.
Sawa. Sawa, hapo hapo. Yaani siku ambayo ulimfumania hiyo mara kwanza, mara pili na mara tatu. Je, alikueleza sababu ya wewe mpaka umefikia kumfumania na mtu mwingine? Alikuwa ni mpenzi wake? Alikuwa ni nani? Alikuelezea vipi yani wewe?
Kwa ujumla, wakati mwingine anajibu kwa jeuri, ananiambia anataka kula ujana wake.
Okay. Vicky, wewe ni mwanamke ambaye upo kwenye mahusiano na unajua ulipoanzia mpaka ulipofikia. Eh? Labda kwa nini kwa mwenza wako anakuwa anakufumania kwanza mara nyingi, alafu pili kwa nini unampa majibu labda ambayo nadhani sio mazuri au sio mepesi kwenye mahusiano? Naweza nikasema sio mepesi kwa sababu kumjibu mtu kama nataka nile ujana alafu upo kwenye mahusiano inakuwa sidhani kama ni kitu rahisi kama hivyo ambavyo kinatamkwa.
Ya, labda niseme kitu kimoja kwa sababu tumeshafikia hapa tulipofikia, acha tu niweke wazi.
Ndio.
Mimi nipo kwenye mahusiano na huyu mzee kwa ajili ya kuwaridhisha tu wazazi, lakini sio kwamba nampenda kutoka kwenye moyo wangu. Hicho kitu hakuna, hicho kitu. Sioni kama kuna sababu ya kuendelea kuweka moyoni na kuendelea kuficha siri, siri ambayo imekuwa ikiumiza maisha yangu. Mimi niko kwenye mahusiano na huyu mzee, lakini sio kwamba nampenda, mimi simpendi.